Ni siku nyingine tena ya tarehe 6 ya mwezi wa 5 mwaka 2020 tunakutana hapa hapa kupitia Thinkers Update ya Thinkers TV kuweza kufahamisha mambo tofauti tofauti kutokea katika jiji la Tanga. Na leo tuko karibu kabisa na barabara ya tatu, tuko eneo la barabara ya tatu ambayo nimezoea kuita hivyo au mataa ambayo nimeweza kuifahamu kuita hivyo. Mimi ni Chris Kiondo, lakini behind the camera yupo Shabani ambaye anasababisha masuala yote haya kwenda vizuri kuweza kuhabarisha vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kutokea katika eneo hili la barabara ya tatu. Tunaweza kufahamu mengi kutokea eneo hili. Hii ni Thinkers Update ya Thinkers TV. Tunaendelea katika eneo hili la barabara ya tatu, tunaweza kupiga story na mabrother zangu hapo mbona mkutana nao. Bwana mambo vipi?
Bwana poa.
Nakuita nani?
Bwana naitwa Idi hapa.
Idi bana, Idi unatokea maeneo gani?
Bwana mimi natokea Magomeni.
Magomeni. Bwana, mvua yamenyesha kwa maeneo Magomeni vipi?
Mvua Magomeni imenyesha, kuna baadhi sehemu lazima zitakuwa zimeathirika kwa kutokana, kuna sehemu nyingine watu wanaishi mabondeni na kuna sehemu nyingine wanaishi juu. Kwa hiyo lazima mvua kama hii itakuwa imeleta athari kubwa sana kwa upande ambao wanaishi mabondeni.
Mwanangu unaitwa nani?
Dismas.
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 Wapi mwanangu unatokea?
Maeneo ya Majengo.
Majengo. Vipi Majengo, hakuna sehemu ambazo mvua hii imesababisha adha yote?
Ni changamoto sababu zinaharibu sehemu nyingi kama unavyoona huko kwa huku mijini kwenyewe. Je, kwa sehemu za mabonde inakuwaje? Yaani ni changamoto kwa kifupi, mvua ni kali sana.
Kwa mfano katika eneo hili ambazo mmepita kwa kama hivi mjini, kama sehemu imejaa maji barabara ya tatu, nyie kwenu inawapa picha gani? Kwa sababu mtu anakuja hapa kama ni mgeni aweze kufahamu, hamna alama yoyote ambayo inaashiria kitu hicho.
Hiyo inakuwa ni tatizo sababu mifereji yenyewe midogo pia ya mjini kama hivi unaona maji yamefurika mpaka barabarani. Kwa hiyo pia inatakiwa watu waweze kukaa na kujaribu kudiscuss ni kitu gani cha kuweza kufanya kupunguza maji kama wanavyoona.
Bwana, kwa mtaani kwa ambapo unatokea vipi, mitaro inakidhi maji kuweza kupita kipindi cha mvua?
Ya katika sehemu ambazo kubwa kama alivyoongea ndugu yangu hapa, mitaro ambayo amechimba ni mifupi, ni midogo. Kwa hiyo inakuwa inaingia mchanga inaziba. Inapoziba inakuwa maji yanakuja tena barabarani. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa, na hili swala inakuwa kidogo serikali inatakiwa iangalie kwa kina, hata kama mitaro wanapojaribu kuchimba inatakiwa iende chini zaidi, ili mradi maji yapite katika mitaro yasiingie barabarani. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kitu kizuri zaidi, vyote ni vizuri. Mvua inatakiwa ikinyeshe kiwastani ni vizuri kwa wakulima ambao wanalima wanapata mazao mengi na wanalima kwa hali nzuri kuliko mvua inaponyesha bila ambapo kwa utaratibu kwa inanyesha kwa spidi haipumziki masaa 24, inakuwa ni hatari kwa watu ambao hadi wale wanaokaa katika sehemu za mabonde kama hivi nilivyoongea wanaathirika. Kwa hiyo inakuwa katika mtihani kidogo.
Kipi kinachokuchomoza kati ya mvua na jua?
Jua.
Jua ndio kuchomoza.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa ajili jua ndio lianza kutangulia afu ndo kaja kapata mvua.
Bana, kweli?
Na kwa hapo sijafahamu.
Kati ya mvua na jua kipi kinaanza kuchomoza?
Sijafahamu kwa hapo.
Wewe hujafahamu ndugu yangu.
Yani kwa mvua najua, yani kwa hapo sijajua nini kinaanza kuchomoza.
Ambacho kinachochomoza
Sababu mvua inakuja kwa kipindi, au sivyo bwana? Lakini jua lipo kila siku, au sivyo bwana?
Adha iliyokuwepo ni kwa haswa haswa kwenye hao watu wenye vyombo vya usafiri wanaopita, kwa sababu pale pana mfereji ambao ni mtaro, kipenyo chake kidogo huwa inaponyesha mvua tu kidogo, sasa kile kipenyo kinazidiwa na mchanga, unakuta maji sasa yanazidi kujaa juu, yanatapakaa kwenye barabara. Mwisho wa siku adha inakuwa kwa hawa watu wenye vyombo vya usafiri.
kumekuwa na ile msaragambo ambao umekuwa ukifanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi nadhani. Vipi nyinyi mnawajibika kuweza kufanya usafi katika eneo hili?
Watu wanafanya kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, watu wanafanya kama kawaida kila siku, lakini shida iko kwenye huo mtaro ni mdogo kuliko maji yenyewe, kwa sababu mvua ikinyesha kidogo tunakuta maji yanajaa, kwa sababu kipenyo kile cha ule mtaro ni mdogo, maana maji yanajaa.
Unashauri nini?
Na mimi nashauri hilo TARURA wafanye kazi yao.
Kwa eneo la barabara ya tatu karibu kabisa na mataa, kama hali inavyoonekana siku ya leo Tanga, mvua inanyesha kisawa sawa na imekuwa ikiendelea vizuri. Basi kwa wale ambao wanaishi mabondeni wachukue tahadhari kabisa. Mimi ni Chris Kiondo, nyuma ya kamera Shabana ambaye amesababisha swali kwenda vizuri, na pia shukrani nyingi sana zimwendee Nelson Mandela kutoka Thinkers TV ameweza kusimamia kipindi hiki kwenda vizuri kabisa. Mpaka siku nyingine, bye bye.